Kuna ule usemi ambao hata rapper Rick Ross wa Marekani aliwahi kuutumia katika wimbo wake ambao alisema kwamba role models become rivals, kwamba wale ambao walikuwa wanakuinspire ama watu ambao wamefanya upende kile ambacho unakifanya sasa, inafika stage wanakuwa kama washindani wako, wapinzani. Na ndicho ambacho kinatokea sasa hivi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto alikuwa shabiki mkubwa sana wa Wema Sepetu hapo mwanzo, na alikuwa na uwezo hata wa kuigiliza sauti ya Wema Sepetu. Unajua ni mtu ambaye alikuwa akimwangalia, au sio? Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba wameingia katika beef zito ambalo lilikuwa kwa chini chini, lakini sasa hivi baada ya zile voice notes zilizovuja za Hamisa Mobetto na Wema Sepetu kuingizwa katika picha na katika majibu yake kwa Mange Kimambi kumuelezea kama mtoto mchawi. So wakati ambapo watu wanaendelea kujadiliana kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kitu kikubwa kabisa, ugomvi mkubwa kabisa katika mtandao, baadhi ya watu wanachukua pande tayari. Kuna wale ambao wanakwenda upande wa Hamisa na kuna wale ambao wanakwenda upande wa Wema Sepetu. Miongoni mwa watu ambao wamekwisha chukua sides kwa kutoficha sides zao ni Harmonize ambaye yupo upande wa Wema Sepetu. Harmonize ameanza kwa kuweka video inamuonesha Wema Sepetu akifurahia wimbo mpya Kadamshi ambao ni ushirikiano kati ya Harmonize na Dully Sykes. Harmonize ameandika, sura yako mie naonaga inawakilisha sura za warembo wote East Africa. Na hapo kwenye kung'ata matamshi sasa, upepo ulivyochafukwa na matunguli, kama namuona ndege anavyorudi tunduni kwake. Natania bana, ila kwa kweli umedamshi shemlangu Wema Sepetu. Mimi nilichoelewa ni kwamba kama anavyomuona ndege anarudi tunduni kwake, nadhani anajaribu kubashiri kwamba pengine Diamond Platnumz na Wema Sepetu watarudi kuwa na uhusiano tena. Nadhani ndicho ambacho anamaanisha. Lakini hakuishia hapo. Katika Insta stories amemkejeli Hamisa Mobetto kwa kujifanya kama anaongea na babu au kama mganga, akiongea kitu ambacho Hamisa katika zile voice note alikuwa anasema amekuwa na Diamond kwa kipindi cha miaka 10, lakini Diamond amekuwa ni mtu wa kwenda na kurudi. Mpaka sasa hivi amekuwa akimficha, yani hajawahi kumweka wazi. Hebu sikia hiki ambacho Harmonize amekiongea.
Halo babu. Sasa hii melody inanichanganya mwaka wa 10 huu sasa. Yaani naifahamu mwaka wa 10 melody nayo kichwani. Sasa inanijia inaondoka. Inanijia inaondoka. Basi nifanye basi.
So una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekifanya? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.